Na tabia zangu na unaona ubaya wangu na uzuri wangu, ila ikifika kwenye kazi hodari kwelikweli, nafanya kazi kwelikweli. Wewe mwenyewe ukikaa nyumbani na jamaa analala saa ngapi? Nafanya vitu vingi na record.
Elimu yako utaipata hapa, uende ukakuzie au ukaendelezee talent ambayo Mungu amekupa katika sekta unayoisomea. Either unataka kuwa daktari, hata kama daktari lazima uwe mbunifu. Unajua kabisa kama huyu akiumwa figo hapa, figo naichomoa.
Yes, hii ni vita kati ya Bambo na msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz baada ya msanii huyo wa comedy Bambo kuendelea kutamba katika mitandao ya kijamii akiendelea kumnanga Diamond Platnumz, kumtoa kasoro na kumweka wazi kwamba Diamond Platnumz kwamba ana roho mbaya, Diamond Platnumz hapendi mafanikio ya watu ama ya wasanii wenzake. Huyu ni Bambo ambaye amezidi kufanya interview mbalimbali na media tofauti tofauti akihusisha kwamba na malalamiko yake kuhusiana na msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz Nasib. Basi Nasib Abdul wengi tunamfahamu the way jinsi alivyo, mara nyingi huwa ni so creativity na huwa anafikiria sana kabla ya kufanya maamuzi. Ndio maana ameweza kukaa kimya kwa muda mrefu pasipo kumjibu Bambo, na sio kwamba aoni hichi kitu anakiona ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini yeye kama msanii mkubwa lazima aweze kukaa chini na kutafakari, je, kuna ukweli ndani yake? Hii issue imetokea Tanga baada ya Bambo kuweza kunyimwa show ama kunyimwa kuperform katika jukwaa ambalo lilikuwa limeandaliwa siku ya Mwenge wakiwa Tanga. Basi miongoni mwao akiwa ni Diamond Platnumz akionekana kwamba anamwambia bodyguard wake kwamba watu wasiweze kupanda jukwaani kwa sababu watapoteza muda. Kitu ambacho Bambo, mwigizaji wa comedy ya Kitanzania, mchekeshaji mkubwa sana nguli, ambacho hajakipenda na ameweza kukiongea ama kukiweka wazi kwenye media tofauti tofauti. Bambo amekuwa akiongea maneno mengi ambayo watu wengi yamewastaajabisha kulingana na ukimya na unguli wake katika sanaa ya Kitanzania. Basi leo ama siku hizi chache ameweza kuongea maneno yaliyo mengi sana kuhusiana na msanii Diamond Platnumz. Anasema kwamba alikuwa akisikia watu wanasema kwamba Diamond Platnumz ana roho mbaya kuamini, lakini kwa sasa hivi anaamini na anadiriki kusema kwamba msanii Diamond Platnumz ana roho mbaya na hapendi mafanikio ya wasanii wenzake. Na akakumbushia kipindi kile msanii Diamond Platnumz ambapo alienda kumuomba marehemu Steven Kanumba ili aweze kushiriki ama kupata nafasi katika performance mbalimbali ambazo alikuwa akiziandaa Kanumba. Basi Kagozi Pro TV, mimi ni Ezlon Petro Filipo. Ni story ni kuhusiana na Bambo ambaye amezidi kutamba katika mitandao ya kijamii akimhusisha msanii wa Bongo Flava kizazi kipya Diamond Platnumz na kumnanga ama kumvua nguo na kumpa maneno ambayo ni makali zaidi, ambayo yuko serious na kitu ambacho anakifanya. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment, na yatakayojili basi utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata kwa sababu utakuwa umeturn all notification on baada ya kubonyeza kengele. Karibu na asante sana.